Okay, hii ni moja kati ya location zilizopo kwenye video mpya kabisa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Litawachoma, ambayo kuna makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza kwenye location au part hii hapa hivi. Ebana, video hii baadhi ya vipande vyake vimeshutiwa jijini Arusha, sio Arusha mjini, yani Arusha interior, ambapo ukiangalia kabisa it look like jangwani hivi. Na probably video itakuwa imeshutiwa Arusha. Na katika kipande hiki ambacho Diamond Platnumz alipigilia pamba fulani hivi za kijadijadi, za kifalme falme, ambapo inaonekana kama amepiga bonge la cheni kubwa kabisa kifuani. Na kama una macho mazuri kabisa ukiangalia utagundua kwamba sio cheni bali ni kamera ambayo ilikuwa imefungwa kwenye kamba fulani hivi, ambayo hata Zuchu katika picha fulani, picha hii hapa hivi imemuonyesha ameshikilia. Na sasa sijui director Kenny na watu wake wa makeup wanakuwa mawapi, kwamba walikosa cheni ya kutusulia ama la, lakini huwezi jua, maybe it's moja kati ya skills za kutengeneza kitu kizuri, mimi sijui, lakini hiyo ilikuwa sio cheni, na ukiangalia vizuri utagundua kabisa kwamba ni kamera. Na sehemu nyingine ambayo ni part ya video hii ni hii ambayo Diamond Platnumz kapigilia ndula nyeupe kabisa za Litawachoma, na behind mademu wote kwa pamoja wamepiga light colored coats, yani wamepigilia nguo ambazo ni kijani mpauko. Na hii imemletea shida kidogo Diamond Platnumz, ambapo pia Kanye West aliwahi kuonekana amevaa nguo kama hizo kwenye nyimbo yake ya Sunday Service Jesus Walks, ambayo kodi alizopiga zilikuwa hizi hizi kabisa ambazo hata pia Diamond Platnumz amepigilia hizo hizo bila kubadilisha hata kitu. Na baadhi ya mashabiki na wadau wa muziki wamemtaka Diamond Platnumz awe mbunifu na aache tabia ya kuiga idea za watu, kwani kwa sasa imekuwa ni kawaida yake kila video lazima akopi idea. Lakini all in all video ni kali sana kati ya video ambazo Diamond Platnumz amewahi kuachia. Yote haya yanapatikana Jof Info TV and my name is Mr. Info. Usisahau kusubscribe kwa habari zinginezo. Asante.